Wimbo wa Sabuni namba 276. Lakini lakini mtoto lakini lakini Bwana na unichagulie unichagulie ona kama kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, Yeremia sura ya kwanza, na tutasoma kuanzia mstari ule wa kwanza au tuanzie mstari ule wa 4 na kuendelea. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 4 na kuendelea, Biblia inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana wangu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Mstari wa 8, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya! Kanisa la Bwana, haleluya! Tujikumbushe juu ya habari ya kugundua kusudi la Tumikia. Nilipompokea Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, niliwaza sana, nikafikiri sana. Haleluya. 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 Jambo la kwanza ambalo nilitamani sana kulijua hata kabla sijaendelea na wokovu sana, na mbaya zaidi, mwalimu wangu wa katekisimu alipata shida kweli, maana mimi nilikuwa mjuaji. Kwa nini? Nilipookoka nilikuwa Roman Catholic, mlevi wa kupindukia, pombe za kila aina ilikuwa ni halali yangu. Sasa nimeokoka sasa, nikakaa chini nikafikiri, mwanaume na ndevu zangu, Baba niambie, una makusudi gani na mimi kunitoa kwenye raha za duniani huko? Kulikuwa na raha, acha kabisa, nyama choma, kiti moto za kutosha na rafiki zangu, rafiki zangu wote tunakaa tunaharibu, tunakula dunia. Waswahili wanasema kula maisha. Haleluya. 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 Kumbe kuna kula maisha kuzuri zaidi ya vile tulivyokuwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo nilitamani sana kutaka kujua ni je, Bwana una makusudi gani na mimi? Haleluya. Haleluya. Maisha ni kujitathmini, ndio? Mwambie jirani yako maisha ni kujitathmini. Mwambie maisha ni kujitathmini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie usiishi hivi hivi. Mwambie chukua muda wa kutathmini. Haleluya. Sasa wengine yani ili mradi tu tupo, tunaridhika, tuna afya nzuri. Ila kujiuliza hivi. Hivi wafanyabiashara wakubwa wakubwa huwa inakuwa kuwaje wanakuwa wafanyabiashara wakubwa? Lakini pia ni kujiuliza, wahubiri wa kimataifa inakuwa kuwaje wanakuwa wahubiri wa kimataifa? Majibu niliyoyapata ni haya hapa. Jambo la kwanza, ili uwe mhubiri, aidha mhubiri wa kawaida ama wa kimataifa, lazima ujifunze kukaa katika neno, na ndio makusudi ya Bwana kukuokoa ili upate kukua. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ili uwe mfanya biashara kubwa, lazima upate kutaka kujua wanafanya fanyaje wengine, inakuwa kuwaje. Baada ya hapo unadumbukiamo mzima mzima. Bwana na asifiwe sana. Bwana na asifiwe sana. Wewe unaitwa ni Mpentekoste, mlokole. Neema ya Bwana imekuijilia, umeitwa Mpentekoste, mlokole. Dumbukia huko kwenye Pentekoste, kaa katika neno, jifunze neno, utauona wema wa Bwana. Makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hata ndio hivyo wenzenu, Mungu ametuweka hivi tulivyo, tulikuwa kama wewe. Haleluya, haleluya. Na muda sio mrefu utatuona tunaanza kutembelea magari ya kifahari, muda sio mrefu. Haleluya, muda sio mrefu utaona tunapanda viwango vya juu, wengine wanapanda ndege wanaondoka. Tulikuwa wote pamoja hapa. Zipo kanuni ambazo unapaswa uzifanye ili ufikie malengo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini yote ndani ya yote lazima utake kujua kusudi la Bwana kwako wewe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sasa tuangalie kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi tutasoma mstari wa 20 sura 27 na mstari ule wa 4. Kama umefika unaweza kusoma Zaburi 27 mstari wa 4.